Nyara na kwa kuwateka nyara Wakenya bila hatia.
Seth Nyakio Njeri found dead in a house in Biafra area in Thika, Kiambu. The 24-year-old Christine Nyakio found murdered in a swamp in Ngong after disappearing from her home. Waris Dahab Daud, her daughter and niece, whose mutilated bodies were discovered at Machakos Park and Bahati areas after they had gone missing from Eastleigh, Nairobi. And we also hear today about the Catholic nun who has also been found dead and dumped in a borehole. As we mourn these profound losses, we sincerely extend our deepest condolences to the family and friends of the deceased persons, and we join them in the quest for justice and accountability from the respective security agencies. Article 26 of the Constitution of Kenya guarantees the right to life to every person and further emphasizes the right to life shall not be deprived to the extent authorized by the Constitution or in only to the extent as authorized by the Constitution or other written law. We note that the recent happenings are an absolute and blatant violation of human rights and the rule of law, and the lost lives have not been accounted for in any appropriate way by the government of the day. We call upon the Director of Public Prosecutions to immediately invoke his powers as donated by Article 157(4) of the Constitution of Kenya and direct the Inspector General of Police to urgently conduct investigations and prosecute the perpetrators of these extrajudicial killings and involuntary deaths, that they be held to account.
Na mtazamaji, wakazi wa eneo la Ololunga kaunti ya Narok Kusini waliandamana hii leo na kutatiza shughuli za kawaida kufuatia lalama za utovu wa usalama uliokithiri katika eneo hilo. Hii ni kufuatia kuuawa kwa mzee mmoja na mtoto mmoja kuvamiwa na watu wasiojulikana. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wenyeji hao waliokuwa na ghadhabu. Wakazi hao walitoa wito kwa serikali kuwajibika na kuimarisha usalama, huku wakitaka wahalifu kukamatwa na kuadhibiwa kisheria.
Hapa Ololunga tumechoka sana, tunauliwa kila siku, familia zetu wanauliwa bila hatia, na si ati ni pesa wanataka. Tumechoka, sijui security wako wapi, tunalilia haki yetu. Tunaogopa na kufanya kazi. Tunaogopa kufanya kazi hata.
Juzi jirani yangu wawili wamekatwa. Leo tena kuna watchman amekatwa pale Ololunga na jamaa mwingine mmoja. Leo tuko hapa kwa sababu tukiendelea kunyamaza hivi ndio itakuwa ikikuwa kila siku.
Kitu kama hiyo.
Watu kila siku wanauliwa Junction, Ololunga, na kama si mauaji, wizi inafanyika.
Tumekuwa tukimadwa mtaa yetu imekuwa mbaya sana, lakini leo tumekaa kufight haki yetu. Tunataka serikali jitoe pia watusaidie. Si kama wananchi tumefanya ile tunawezana nayo. Hapa hivi tuko na kila kitu, tuko na police station. Si wenyewe tumeamua kujituma sababu tumeona hili kitu ambayo itatutatiza kesho, na saizi hatuna amani. Tunafanya biashara, mbona sasa tufanye biashara na wakati tunafanya biashara hauna amani ukifanya biashara. Wakati wa kutoka kasi unatoka kasi mapema, lakini shughuli inaendelea mapema. Hii ni kitu wanafanya mapema, haifanywi late night. So kile tunaomba ni serikali jitoe itusaidie, sababu tunaumia bana, tunaumia sana.
Langu tu ni kusema tushirikiane, maana kisirani hawezi kutusaidia. Ni kutafuta njia ya kujua ni nini imesababisha kifo ya huyu mchungaji ambaye alikuwa ni mlinzi wa usiku pamoja na kijana mwingine. Kwa hivyo Bwana DCC, tunasikia uchungu na tunaomba wakati huu, maana serikali iko hapa, DCC wetu na watu wa usalama wamefika, wanaweza kuwa na habari njema ya kufuatilia ni nini imetendeka.
Usiku wa kuamkia leo, haswa masaa ya asubuhi, tumepata habari kwamba kuna kitendo cha kinyama kilifanyika hapa Ololunga. Kuna mlinzi mmoja aliuawa na kuna jamaa mwingine alijeruhiwa akakimbizwa hospitali. So kitu cha kwanza ningependa kusema ni kwamba ni jambo la kusikitisha.
Viongozi wa kike humu nchini wamepaza sauti zao kwa mara nyingine kukashifu kuongezeka kwa visa vya mauaji ya kikatili ya wanawake na wasichana humu nchini. Wakizungumza katika kaunti ya Vihiga, viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wa kike Beatrice Adagala waliokuwa wakirejelea matukio au mauaji ya hivi majuzi ya mwanamke mmoja na wanawe wawili waliouawa kikatili na miili yao kutupwa katika maeneo tofauti tofauti. Waliitaka serikali pamoja na asasi husika kuchukua hatua za haraka ili kukabiliana na kuongezeka kwa matukio hayo na kuhakikisha kwa usalama wa mtoto wa kike unapewa kipaumbele.
Wale wa kwenda shule mlete wapelekwe shule. Vijana wetu wameuawa sana, wamama wameuawa. Kila mahali ukifungua radio femicide, kila mahali ukifungua TV shida, watu wameuawa. Hii tunaomba serikali na tunaambia serikali, kwa vile sisi ndio serikali yenyewe, hizi vitu serikali hasa our police service mchunguze, kusikuwe na these hijackings, kusikuwe na hizi killings. Kwanza sana sana wasichana, mwambie wasichana wetu watu wasiwadanganye kwa mtandao, mtu anafika anampeleka mahali anamuua. So muangalie watoto wetu wote, vijana kwa wasichana, wasikuwe lured kwa hii mambo ya internet na wanafuata watu ambao hawajui. Tunataka hizi vitu za mauaji zikome kabisa na watu wetu waishi vizuri. Kuna siasa inaendelea hapa. Kuna seneta wa hapa Nandi anaitwa Cherargei. Huyo seneta sijui ameharibika kichwa. Mimi natangazia hadharani hapa Central Maragoli, hapa ni almost center ya Vihiga County. Natangaza nikisema kwamba hiyo mswada ya Cherargei na si all senators, kwa sababu ameanzia huko, angeilete bunge tungeangusha asubuhi na mapema, tuseme reject, tuseme reject.
Na mtazamaji, wanaume watatu wa umri wa makamo wanaishi kwa hofu ya maisha yao baada ya kushtakiwa kuwa wachawi katika kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi. Madai hayo yameongezeka kufuatia kifo cha mtoto wa jirani yake ambaye alifariki dunia wakati akipokea matibabu baada ya kuripotiwa kurogwa. Washukiwa hao ni pamoja na Robert Ngolo mwenye umri wa miaka 54 ambaye alituhumiwa kumroga mtoto wa John Safari, mkazi wa eneo hilo. Kulingana na Ngolo, alivamiwa na kundi la vijana mnamo Agosti waliodai kuwa ndiye aliyesababisha kuzorota kwa afya kwa mvulana huyo. Baada ya kushauriana na mganga, vijana hao walisadiki kwamba Ngolo alimroga mtoto huyo.
Tarehe 23 mwezi wa 8 mwendo wa saa 11 nilikuwa nimekaa kwa boma langu, nikaona kijana mmoja alikuja na akanambia unaitwa na baba. Kabla bado sijamjibu akapiga simu akasema harakisheni. Nikaona vijana wengine wamenizingira hivi tu, wakasema twende kule tena, twende tayari. Sasa mimi niliwafuata kwa sababu niliogopa kwa vile walivyokuwa. Tulipofika kwa boma hiyo yao, huyo kijana wa kwanza alipokuja, kuna mgonjwa ambaye alikuwa ameenda, wamemzungusha huko kwa matibabu, lakini wamregesha hapo wakisema kwamba mimi ndiye mchawi na nimtegue. Walipokuwa wakiongea wale wazee wa kijiji na assistant chief, ikawa wanaponiuliza mimi kasema hayo siyajui, kwa sababu mimi hata mwanzo ni mtu wa dini, ni Mkristo. Lakini vijana walikuwa wana joto kiasi cha kuwa kama mimi itakuwa sitafanya yale yao, ni wanimalize pale pale.
Kuna yule mtoto wangu ana marafiki zake wavulana, sasa wakaanza kumshawishi kwamba huo ugonjwa ambao ako nao si ugonjwa ambao ni ugonjwa ambao alifanya kurogwa, kwa sababu hao marafiki zake walikuwa wameenda kwa ramli na wakapata kwamba huyo mtoto wangu alikuwa anarogwa. Sasa nilipowauliza wakasema huyo mtu ambaye anamroga ni jirani yangu ambaye tumepakana hiyo shamba, na walipoambiwa ile mifano yake huyo mtu tukamjua, na wakawa wanataka kwenda wakaamua kwenda kumchukua Ili waje wamlazimishe kumuhasa huyo mtoto wangu. Na ule mtoto akaja, yule mzee akaja akamuhasa, lakini yule mtoto hakupona ama ugonjwa ukawa unaendelea kumtatiza. Sasa aliendelea hivyo kugonjeka, na mimi nikawa pia nataka kujaribu kumsaidia hata kama ni kumpeleka hospitali ya Malindi, lakini wale vijana wakakataa kabisa.
Mtihani wa kitaifa wa utathmini wa gredi ya 6 KPSEA umeanza rasmi hii leo na ambao umehusisha wanafunzi milioni 1.3 waliosajiliwa. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alisimamia shughuli za kusambaza karatasi za mtihani huo kutoka kwenye kasha la baraza la mtihani nchini KNEC lililokuwa kwenye afisi ya naibu wa kamishna wa kaunti eneo la Westlands, kaunti ya Nairobi. Waziri Ogamba vilevile ametangaza kubuniwa kwa jopo linalojumuisha maafisa wa Wizara ya Elimu na wale wa Wizara ya Maeneo ya Ndani linalojukumika ama linalojukumiwa kuhakikisha mtihani huo unafanyika vyema. Onyo limetolewa kwa wale watakaohusika na udanganyifu wa mtihani huo kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Wanafunzi waende mbali wakati wanafanya mtihani. Center iwe na watoto 15. Saa hizi wanasema
We are all ready. The hotspot areas have been mapped. We are ready to undertake these examinations, including areas that have had skirmishes like in Tana River. We managed to make arrangements for the students who are from the affected schools to be hosted in security camps like the GSU camp for them to be able to undertake the examination. So no student is going to be left behind.
Hapo mbeleni mtihani ulikuwa kabla center manager kama mimi aondoke pale kwa container, alikuwa lazima aandamane na askari mmoja, ama kwa shule kubwa kama Westlands askari wawili. Isitoshe, hao askari walikuwa wamejihami kabisa kwa silaha zao za kazi, uniform proper na bunduki tena kubwa. Wakifika shule watoto walikuwa wanaangalia, wanasema we, leo mtihani umefika.
We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned.
Tumeweza kujipanga ili mtihani uweze kufika kwa wakati ufaao katika shule zote. Tumeweza kuarifu wale center managers pamoja na supervisors matarajio wale ambao tuko nayo kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani bila kusaidiwa.
Wizara ya Elimu imetakiwa kuanzisha vituo vya mtihani ya kitaifa karibu na shule zote humu nchini ili kurahisisha usambazaji na ukusanyaji wa vifaa vya mtihani. Akizungumza mapema leo, Bernard Maiyo, katibu mkuu wa Muungano wa Kitaifa wa Walimu humu nchini KNUT, wa tawi la Nandi ya Kati, alielezea wasiwasi wao kuhusu mchakato mpya iliyoidhinishwa au inayoidhinisha shule zilizo na watahiniwa chini ya 30 kufanyia mitihani yao katika vituo vilivyo karibu. Alidai kuwa hitaji hili linaleta changamoto kubwa kwa wanafunzi wakati wa mchakato wa mtihani.
Wanafunzi waende mbali wakati wanafanya mtihani. Center iwe na watoto 15. Saa hizi wanasema watoto 30 wanatakikana wawe to make a center. Sasa hiyo ndio ombi tunaomba Wizara ya Elimu kwamba tusaidiane ili tuwe na center na watoto 15, tuache ile ya 30. Na kitu kingine, sisi tutatoa wapi watoto? Tutatoa wapi? Na wazazi wanazaa watoto, lakini sasa inatakana ili watoto wakuwe wengi, serikali inataka ukizaa watoto wanne na zaidi unalipwa na serikali. Otherwise wale ambao tuna, can we have them in that center wafanye mtihani? And then ile containers ambayo tunayo, containers nataka tushukuru na tuombe pia containers bado zikuwe karibu, distance ikuwe kidogo.
Mratibu wa Kanda ya Mashariki Paul Rotich amewataka wasimamizi wa vituo na maafisa wanaosimamia mtihani ya KPSEA kuzingatia uadilifu na taaluma wakati wa kipindi muhimu cha mitihani kinapoanza. Akizungumza katika ziara ya ufunguzi wa kontena la KNEC katika afisi ya Mwea mjini Karaba, Rotich alisisitiza jambo muhimu, wajibu ambao wasimamizi wa mtihani wanabeba. Hata hivyo, kamanda wa polisi wa mkoa Charles Naibei pia alihutubia Askari waliopewa jukumu la kulinda usalama kufanya hivyo kwa umakini, huku wakihakikisha kuwa hawaingilii taratibu za mitihani.
This morning we have just joined you, one, to wish you all the best, plus our children. Secondly, as we came, we want to make sure that every morning you come as early as before 6. You have only 3 days. And we know after this exam you are all going to Mombasa again kujivinjari kidogo, si ndio? As KEPSHA. For one thing that I want to say is let's keep our professional pride. Our professional pride is one thing that takes core. Let's look at our integrity, our honesty, and our professionalism. This exam, our parents have a lot of expectation. Let's also make sure that the expectation of our parents is kept. Thirdly is about our country. We are proud that our country has education system as it's one of the core issues. Let's make sure that our integrity in our education is kept very well. Finally, the mental stress about our children. Let's make sure that the exam is free and fair for everybody. Let's not hear that Karaba had ABCD, another place had an issue. Otherwise, I wish you all the best, and I welcome our regional commissioner. Thank you.
The center managers and all officers, good morning. God is good. All the time. I think this is a very good day. We thank God as we launch the 2024 KPSEA examinations. We are privileged to have our regional commissioner with us to launch for us. We want to appreciate all our teachers, the education officers, and the security team for your timeliness as we begin this exercise. And this year, in the region, we are having KPSEA in about 5,653 centers.
Na mtazamaji, tukisalia katika taarifa hiyo inayofungamana na masuala ya elimu, ni kuwa wahadhiri wa vyuo vikuu wametangaza kuanza kwa mgomo wao saa 6 usiku hii leo, huku viongozi wa muungano wa wahadhiri nchini wakiongozwa na katibu mkuu Daktari Constantine Wesonga wamesema kuwa wahadhiri wote watasusia kazi hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa. Wahadhiri hao wanalalamikia kupuuzwa na serikali ambayo imekiuka mkataba wa kurejea kazini ulioafikiwa na pande zote mbili mnamo tarehe 26 ya mwezi wa Septemba mwaka huu baada ya wahadhiri hao kufanya mgomo.
If you have given a member 7%, it will show. And we are not dealing with illiterate people. Don't know how to calculate 7% and 4%. So you cannot cheat them. And you want UASU officials to be part of that manipulation? That one we will not do. I want to tell UASU members wherever they are, just work today up to midnight. Work today up to midnight. Midnight, with 1 minute, down your tools.
We must honor the return to work formula. We must honor the recognition agreement that we have. And we are also telling the government that it is time CBAs are negotiated in time. When there is delay in negotiation, somebody starts sitting back and saying this figure is too high. If CBAs are negotiated and implemented in time, nobody would have a problem, and that's what we are calling for. We cannot be at the end tail of our CBA and we are still being taken round and round in circles.
Rais William Ruto amepongeza usimamizi wa shirika la misitu humu nchini kwa kuongeza mapato ya shirika hilo katika kipindi cha chini ya miaka miwili. Rais Ruto ambaye alikuwa akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa misitu eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, amesifia mashirika ya kiserikali ambayo anasema yameongeza mapato yao, jambo ambalo limesaidia kupunguza matumizi ya fedha zilizotengwa na serikali. Ruto aidha amewarai Wakenya kuwa na imani na nchi yao na kuwataka wasisikize uvumi. Mahafala 574 wamefuzu hii leo, ambapo ni idadi kubwa zaidi ya waliofuzu tangu Kenya kupata uhuru.
These graduates have undergone successfully and completed a 6 months rigorous paramilitary training, and now they are ready to pick up their responsibilities of forest conservation and protection.
We cannot overemphasize the relevance of the recently launched Climate Resilience Service Program, known as Climate Works Mtaani Initiative, that will also help the 15 billion tree growing campaign program with the objective of creating unemployment opportunities for over 200,000 youth annually. Your Excellency, today is your day. We, the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, we are very, very happy. It's under your leadership since 2002 that over 2,600 rangers were recruited, trained, and you officiated the passing out parade. Today we have the cadets and our technical team comprising over 576.
This is a huge milestone in Kenya's journey towards a greener and more resilient future. I congratulate you on your achievements and the commitment you have shown in the conservation and protection of our nation's natural resources. Your work will contribute to our collective endeavor to build a prosperous nation and leave an inspiring legacy to future generations. Every tree planted and forest preserved symbolizes our vision of a vibrant and ecologically secure Kenya. Your graduation here today is not just a matter of personal achievement or career development, but it is an integral part to our broader national policy to make Kenya clean, green, sustainable, and prosperous. I ask you, as forest officers and managers, as you join the KFS fraternity, believe in yourselves, believe in what you do, and believe in your country.
Baadhi ya viongozi kutoka muungano wa Kenya Kwanza wamepinga vikali pendekezo la kuongeza muda wa viongozi waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Na wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa la ACK, viongozi hao waliwatahadharisha wenzao dhidi ya kuongozwa na tamaa na kuwataka kuzingatia masuala ambayo yanaathiri wananchi.
Hatukuamua kama Kenya Kwanza sisi ndio nini tunataka. Masuala ya term ya rais yako katika mikono ya Wakenya. Sisi tunaishi katika nchi ambayo iko na katiba, na katiba ya nchi ya Kenya kwa sasa imesema ni term mbili, lakini wananchi, mtu anaruhusiwa na maoni. Maoni yametolewa, yameenda tena kwa wananchi. Wananchi ndio watakaoamua, because hiyo haitengenezewi rais ambaye yuko, inatengenezewa hata rais mwingine na mwingine atakayekuja. Wananchi wakikubali kwamba wanataka term iwe extended, well, wananchi wakisema, wakikataa, well, sisi tulijipanga na miaka yetu.
Tujumuike, tujadiliane na yale ambayo tutaona kwamba yatatufaa kama Wakenya ndio tutapigia debe. Na ikiwa kwa maoni yetu kama wananchi wa Kenya, ikiwa ni ngumu ama ikiwa ni jambo ambalo labda hatujakuwa tayari, tujue kwamba tuko katika constitutional moment kama taifa, kwa sababu tumekuwa na hii katiba kwa miaka 14 sasa,
Na inaonekana kwamba kuna mambo vipengele ambavyo lazima tuyaangazie tena, tuone kama bado yanatufaa ama yanastahili kubadilishwa.
Tukishaungana kama Wakenya kuwa kitu kimoja, yale mambo mnasikia, yale maoni yanatolewa kama kuongeza term limit, hiyo haitakuwa ni shida kwa sababu wananchi watakuwa moja, nchi ni moja na watazungumza moja. Kwa hivyo mimi nitasema ya kwamba mnajua ya kwamba tuko na public participation. Sidhani ya kwamba kuna jambo litafanyika kule tu bungeni ama rais ataamuka leo na aseme kitu, kwa sababu yeye anajua ya kwamba msingi yake ni watu wa Kenya.
Ni afueni kwa wagonjwa wa dharura kaunti ya Bungoma baada ya hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo kuzindua chumba cha dharura pamoja na kupokea vifaa vya kisasa vya matibabu vilivyogharimu zaidi ya milioni 9. Na mwanahabari wetu Duncan Koba na uketo wa taarifa hiyo.
Kwenye kikao na wanahabari, waziri wa afya kaunti ya Bungoma Karo Makali amepongeza hatua hiyo akitaja kuwa itakuwa rahisi sasa kwa hospitali hiyo kuwahudumia wagonjwa wa dharura kutokana na kuwepo kwa jengo hilo lipya, vifaa vipya vya kisasa na mafunzo waliopata wahudumu hao.
Na kutoka leo tunasema kwamba tukipata hizi emergency cases tutaweza kusaidia watu wetu kwa haraka sana. Na nataka kuwaomba watu wetu, tukipatana na hizo critical emergency cases, msipoteze muda, tuletee hao wagonjwa saizi hapa. Our partners wameweza kutrain even our staff, na saizi tuko fully equipped to help our people get that service.
Naye mkurugenzi wa Rotary Tari kutoka taifa la Australia, Daktari Grace Maino, ameelezea kuwa wameridhika na utendakazi wa hospitali hiyo ya rufaa ambapo matabibu wake wamejitolea kuwahudumia wagonjwa na kupitia vifaa hivyo vipya watarahisisha huduma kwa wagonjwa hao.
Without them, this project won't be possible because we need reliable project partners. But also, we work with your local Bungoma County doctors. You have reliable doctors here, and that's part of the requirement to have a successful project. So another donor for our project is the Rotary Club of Balwyn in Victoria in Australia. They actually donated about 50,000 Australian dollars for this project. And then the Rotary Club of Gloucester, and of course our partnership with DAC Foundation. They have donated a majority of the medical equipment that you could see in the new emergency department. So I look forward hearing about how you're using the emergency department. We are all about bang for bucks. If you use the equipment well, we are rewarded.
Usemi wake ulikaririwa naye mkurugenzi wa mipango ya dharura na dawa nchini Emily Nyangaki, ambaye alisema kuwa kaunti ya Bungoma ilionyesha hitaji hilo la ufadhili, jambo lililopelekea wakfu huo pamoja na Rotary kuleta ufadhili huo.
From the statistics in terms of the emergency cases that they were handling on a day-to-day basis and the infrastructure available, there was need to improve on that. So the county put in the request. We evaluated it, again looking for enabling partners, and with that we were able to renovate Bungoma County Referral Hospital.
Kwa upande wake, daktari mkuu wa hospitali hiyo Dr. Simon Kisaka anasema kupitia ufadhili huo pamoja na mafunzo ya kutosha wapo tayari kuwahudumia wagonjwa kutoka kanda nzima ya magharibi. Usemi wake ukitilia mkazo naye mkurugenzi wa afya na usafi kaunti ya Bungoma Dr. Caleb Wata pamoja na afisa mkuu katika wizara hiyo ya afya Dr. Magrima Mayama wakisema kuwa kwa sasa hospitali hii ya Bungoma ina uwezo wa kushughulikia wagonjwa wa dharura vyema.
But we have modern equipments, modern cardiac monitors, defibrillators, point of care ultrasound machines, modern beds, piped oxygen. So all that has been installed through the support we've gotten from our partners. And apart from the equipments and the renovations, because now the hospital looks smart, looks good. So the staff have also been trained. They are now more confident, and our public is going to receive world-class care.
Kwamba
Halikuwa limefikia kile kiwango ambacho kinahitajika, na tunashukuru sana kwa sababu wafadhili wamekuja na wamelileta kwa ile kiwango cha juu zaidi. Tungeomba kila mtu Bungoma ajue kwamba tuko na huduma hapa, tuko na zile vifaa za kazi na tuko na wafanyikazi na tuko tayari kuwahudumia.
The next time when we get a case where we are not able to handle, at least at the moment we are able to handle because of the advanced whatever the department we are having at the moment at the emergency care. So we are urging the public now, in case they have any issue with any emergency, Bungoma County is able to handle that. And I'll take this opportunity also to join the rest in appreciating our partner in supporting us. And we are looking forward, maybe if they have any other support, to support us so that we can replicate the same to all our facilities.
Duncan Kuba, Majira EBN, Kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, tudundedunde viwanjani ambako kaunti ya Bungoma ndio mabingwa wa michezo iliyotamatika baina ya mabunge ya kaunti KASA mjini Bungoma. Kwenye michezo hiyo iliyohusisha fani 17 tofauti tofauti, iliibuka na ushindi kwa kujizolea medali nyingi zaidi. Bungoma vile vile ndio mabingwa wapya wa soka baada ya kuwashinda Homa Bay mabao 5-3 kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare tasa muda wa kawaida. Kikosi hicho kitaongoza Kenya kwenye mashindano ya Afrika Mashariki kwa wawakilishi wadi nchini Rwanda.
Bingwa Kenya nzima wa KASA, Secretary General atakosaje kutoka hapa Bungoma? Inamaanisha sisi tunaweza na lazima tupeleke pia vipaji, kukuza vipaji kwa vijana wetu kule chini.
Ni raha iliyoje KASA 5th edition, the year 2024 football imekuja nyumbani. Ni safari ya Rwanda ambayo imeanza rasmi. Hata Mheshimiwa Brian aone vibaya, hatujali.
Na mtazamaji, sina la ziada, mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 3 utakapokuwa unaletewa taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo na Cynthia Nanjala. Nimekuwa wako Belinda William. Shukrani sana kwa kuwatathmini kituo hichi cha runinga ya EBN. Hadi wakati mwingine tena, na kutakia usiku mwanana na utazamaji mwema. Kwaheri.